Shangilie kwa makofi na vigelegele vingi.
Sasa nichukue fursa hii kukukaribisha ili na wana Arusha, unaona hata kushangilia kwao si kwamba wana hamu sana na mimi, hamu kubwa iko kwako. Karibu sana, karibu sana.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, kakaangu John Mongella, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Arusha, mzee wangu Sabaya, Mheshimiwa Katibu wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Lasi, viongozi wangu wa dini, mababa askofu, shehe wetu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na wilaya, waheshimiwa sana watumishi na watendaji, mkiongozwa na wenye viti wetu wa halmashauri, akiwepo na meya wetu hapa Arusha mjini. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ninachelea kuwa na maneno mengi na hadithi ndefu kutokana na upendo na ukarimu wa Wanaarusha. Na hapa niko napewa taarifa kule nje bado watu wapo. Hata kama nasema hapa Mongella naona leo katufanyia jambo ambalo mgeni unashindwa ubaki ndani au utoke nje. Nafikiri kaka yangu Mongella na mwenyekiti wangu wa mkoa watakuwa wanateta, watanipa mwongozo. Na uzuri sisi tunapokea maelekezo ya chama. Lakini la pili, nilikuwa natamani sana nikiwa naongea nazitazama sura za viongozi wangu wa dini na kiongozi wangu Mlengwa nani hapa aliyenipa jina zuri kabisa pale Makuyuni, ili yale ninayoyasema waone kama yanatoka rohoni au ni porojo. Alafu siku moja wakiwa kwenye maombi mbele za Mungu watajua namna ya kuniweka madhabahuni pa Baba. Leo lakini kwetu ni upendo tu na neema zake kutuketisha mahala hapa. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya kipindi chake. Moja, kuwa msemaji wa chama, lakini la pili kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkoa uliobeba uchumi mkubwa wa taifa letu, lakini mkoa wenye watu weledi na wajanja katika taifa letu. Najiona mwenye baraka kubwa zaidi kupata nafasi ya kuingia kwenye mkoa ambao anatoka kaka yangu, tena mkoa niliooa. Kwa niko ukweni, lakini kwenye mamlaka ya kiongozi kaka yangu ndio anapotoka. Kwa nadhani nitajitahidi kwa makini zaidi kwa kuwa wakwe pia nao. Ningetamani kusema mambo mengi, lakini ukweli mimi ni mgeni. Na mgeni anapoingia kuwa na mambo mengi sana pia na penyewe haipendezi. Kwa sababu nahitaji sana ushirikiano wenu, mnionyeshe. Nilikuja nikapata mke, lakini sikuja kuwa mtumishi. Sasa hivi nakuja nikiwa mtumishi wenu. Maana nahitaji kufahamu mna. Hiyo ndio kitu pekee ambacho wanamshukuru Mungu. Yaani mimi naweza kujifunza nikawa kiongozi wa aina yoyote. Ukitaka kiongozi anayekaa na Baba Kardinali Pengo tukasoma sala, nitakuwa. Ukitaka kiongozi anayekaa na general kama hapo tukaenda kwa kwata, nitakuwa. Ukitaka ni kokote kule ukotaka mimi naweza kuwa. Kwa hiyo nitabadilika kutokana na mahitaji yenu na spidi mtakayokuwa nayo. Kwa mahitaji yenu yakiwa ni makubwa, kwa sababu nisiende peke yangu. Arusha ibadilike, Iwe ni mji wenye amani na utulivu, ambapo hata mwananchi anaweza akasahau simu yake mahala akaitiwa, itakuwa. Mkitaka Arusha iwe ni mji wa kibiashara, watu hawaendi kufunga maduka saa 11 jioni, wanakesha, wanaweza kufanya biashara kama wanavyofanya Kariakoo au sehemu zingine za Dubai, itakuwa. Mkitaka barabara zipitike kwa lami, itakuwa. Chochote mtakachokitaka kitakuwa. Kwa sababu kubwa mbili. Moja, tunaye Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye amesema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Lakini la pili, tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan anaipenda sana Arusha, mpaka akamtoa mwanaye kwenye uenezi akaamua kumleta kuwa mkuu wa mkoa. Huo ni upendo wa namna gani jamani? Arusha oye! Samia oye! Maana yake ameitazama Arusha mpaka akasema na mambo nataka yafanyike pale. Na hakika hata kwa historia Arusha ni mkoa aliotembelea mara nyingi kuliko mkoa wote. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tarehe 12 ya mwezi huu atakuwepo Arusha, kuzirisha kwamba analo jambo angetamani Arusha itokee. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili, maana yake hatuna sababu ya kusita kwa Mungu aliyetupa nafasi ya kuomba tutakalo, lakini akijua pia manufaa haya hataishia Arusha tu, atabeba na nchi yetu kwa ujumla. Kakaangu Mongella wakati kule ndani amenipa mambo mazuri sana. Na mimi nimemuomba ya kwamba huko anakokwenda asisahau Arusha. Amepata nafasi kubwa uganga, hatujui majungu, hatujui fitna, tunajua maombi. Mama yangu alinitumia andiko moja kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo, akaniambia, tazama unazo nguvu kidogo na umelishika neno langu na hujalikana jina langu, ndio maana nimeweka mlango wazi mbele yako. 3:8 Ufunuo. Maana yake bila mkono wa Mungu yote tunaweza kuyafanya kuwa ni maneno yanayopita na kupeperushwa na upepo, lakini Mungu huandika kwa chanda chake na hatimaye alama zake hazifutiki. Ndio maana mpaka dakika hii nina furaha na ujasiri mkubwa. Mimi ni mwenezi, nilikaa kwenye uenezi kwa muda mfupi, nimevunja rekodi. Yaani kwenye historia hakuna mwenezi aliyekaa miezi mingapi? 5. Lakini wakati na siku 100 katika miezi 5 nimegonga kilomita 11,593. Mikoa 23. Na tumefanya mambo makubwa ambayo hayatafutika, kwa kuwa si muda gani umekaa, bali umeacha alama gani katika nafasi iliyotoka. Kwa hata hapa sitaangalia muda. Na ndio maana kaka yangu amesema mimi nimeshachelewa. Yaani hapa nilipo naona kama nimechelewa, nitakiwa nisharipoti juzi na leo ningekuwa niko site. Ni kama mtu anayeona kwamba ushawahi kukaa kwenye foleni alafu unawahi ndege na unajua kabisa dakika 45 Dawati lile la check in linafanya nini? Linafungwa. Alafu mara kila wakati natamani kwenda kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu sijui saa wala wakati ajao Bwana Yesu kuwachukua wateule wake. Kaka yangu, nina mambo sita ya haraka haraka. La kwanza ambalo ninaamini lipo kwenye ilani kwa sababu limetokea kwenye msingi wa chama, lakini lipo kwenye serikali kwa sababu chama ndio kinaongoza serikali, ni kuweka msingi wa haki. Ndugu zangu, nisipokuwa kiongozi wa kutenda haki, si tu kwamba nitakuwa siwatendei haki wananchi wa Arusha, lakini sitakuwa najitendea haki mimi mwenyewe na uzao wangu. Wananchi wanaodhulumiwa, wananchi wanaonyanyaswa, wananchi wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, mimi nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kwa kama kuna mno, yawe ni Monduli, yawe ni wapi, kokote kule uliko, iwe ni Arumeru, ili mradi una haki yako na unajua hii ni haki yangu, mimi sitajali kama hujasoma, sitajali kama huna pesa, sitajali kama una ndugu ambaye ana mamlaka. Nitasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha unapata haki yako. Kwa watumishi wote ambao mko kwenye mkoa, mjue msingi wa kwanza wa mkuu wenu wa mkoa, hilo sihitaji kusoma kwenye kanuni yoyote, ili mradi ninajua chama chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki. Rais wa nchi yetu ni mtu anayetaka nini? Nitalisimamia usiku na mchana. Jambo la pili ni uwajibikaji. Mmenipokea vizuri sana, ila tutageukana sio muda mrefu. Mmenifurahia sana, ila tutageukana muda sio. Sitajali wewe ni nani, baba yako ni nani, ulipataje hicho cheo, hizo ulipata kwa kuhonga, ulipata kwa rushwa, ulipata kwa uganga, nitakula sahani moja na wewe. Lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Huyu alikuwa mwenezi, sasa katoka kwenye uenezi atakuja amepoa. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi labda atakuwa amejifunza. Hamna nilichojifunza zaidi ya kuwashughulikia wazembe, wavivu na wala rushwa. Sina elimu nyingine yoyote. Mimi hata niwe mkuu wa mkoa wa siku moja inatosha. Lakini awepo mtu mmoja tu amejua kwamba kuna mwanaume alipita hapa. Samia oye! Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake. Kama ni mkuu wa wilaya, shika wilaya yako barabara. Kama ni mkurugenzi, ishike halmashauri yako kikamilifu. Kama ni mkuu wa idara, kwenye idara yako hapo mambo ya sijui ilikuwaje. Mimi kakaangu Mongella anatumiaga akili nyingi sana kueleza watu. Mimi huo muda sina. Yaani kakaangu Mongella yeye anatumia akili nyingi, anakuwaza kwa sababu wengine anaweza kaona ni mtu mkubwa kidogo, umbo lako ni kubwa kuliko la kwake. Sasa nawaza mimi huo muda sina. Mimi nimekwambia hapo mwanzoni nimechelewa. Kwa hiyo niwaombe watumishi wote mlioko hapa na walioko kwenye maofisi sehemu mbalimbali kazi yake, kwa kuwa mshahara unaokula ni kodi za wananchi hao wanaouza mchicha, wanaoendesha bodaboda, wanaouza vibanda vyao, wanataka wahudumiwe kikamilifu. Katika uwajibikaji huo, ndani yake utangulize utu. Umuone mtu anayekuja pale, angelikuwa ni wewe. Mimi kwenye ziara tuliokuwa nao wanajua, unafika mahala unamsikiza mtu, unajua kesho njoo kesho kutwa, faili lako limepotea.
Mara unaenda kumuita mtaani, njoo nimeona pale ofisini kuna barua yako, naweza kukusaidia. Ni nini hasa? Kwa hiyo ningeomba sana sana katika hilo eneo la uwajibikaji, kila mtu awajibike na usisubiri kusimamiwa na mtu. Ichukulie nafasi kama ni baraka kwako. Ichukulie nafasi kama ni upendeleo Mungu amekupa. Ili na niwaambieni watumishi wa umma, hizi nafasi tulizonazo zinabeba adhabu ya pili tofauti na mtu ambaye hana hiyo nafasi. Kwa sababu wewe ukipewa watu kuwa chini yako, manake unahesabiwa juu ya hao watu. Kwa unaweza ukaichenga, ukakichenga Chama cha Mapinduzi, ukamchenga kiongozi wako wa serikali, ukamchenga Rais Samia, lakini kwenye kiti cha enzi huwezi kumchenga Mungu. Tusifikiri mafanikio tulionayo katika familia zetu kwa njia za kukandamiza watu na kunyima haki zao na kupola mali zao yana baraka. Tunapanda mbegu mbaya. Na ndio maana watoto wengi wa viongozi, hasa viongozi waliokuwa na changamoto za kula rushwa na kunyima haki zao watu, familia zao hazikai salama. Unajua bahati nzuri mimi na sura mbili, upande mmoja ni mtu wa Injili nitakutwanga, upande wa pili nitakurudi kwenye sheria ya serikali. Kwa tuepuke hiyo laana ya kukandamiza haki za watu wengine na kutokuwajibika. Tunafika mahala ukisikia mara ya kwanza anasema TAKUKURU hivi mna taarifa, hebu chunguzeni. Ya kwanza, ya pili, TAKUKURU mna taarifa, hebu chunguzeni. Ya tatu nitamtafuta mduni, mtolee mtu wako hapa. Sitaki mimi nikwambie chunguza, unatakiwa uje na taarifa kwamba mheshimiwa, pale kuna rushwa. Ule mradi watu wamekula pesa na ile pesa ni ya umma, rushwa, tunaomba kibali chako tu proceed. Sio mpaka mwanasiasa, kiongozi wa siasa anakuja kugundua kuna nini, alafu wetu unasema kuna vyombo. Hilo sio kwangu. Nataka kila kiongozi awe proactive. Sio yani sio tunaenda kwa hivi unafahamu La, hebu muandikie barua hapa, tunataka uchunguzi ufanyike. Mna watu kila mahala. Vinginevyo hao watu wanapiga umbea, hawafanyi kazi. Kwa hiyo niwaombeni sana, kila mtendaji ahakikishe anafanya kazi yake kwa uwajibikaji. La tatu ni usalama na ulinzi katika mkoa wetu. Hilo nafikiri ni given. Kakaangu amefanya kazi nzuri na mimi nitakazia hapo. Tunataka Arusha iwe salama salimini. Tumewapata watalii wengi sana, haitakuwa na heshima wakija wanakuta mji wetu hauko salama. Nikisema usalama namaanisha wa kila kitu, pamoja na usiku watu wafanye biashara. Hatutaki a giant sleeping, yani unaenda kwenye mji mkubwa alafu uliolala. Au watalii wakija hapa mjini hapa alafu eti baadaye wanaenda kulala. Hiyo hela tunaipata lini? Wametoka kwao kule hawajaja kulala huku, wamekuja kushangaa. Kwa lazima tuhakikishie usalama ikiwa pamoja na kamera zetu, taa zetu na mji wetu kuwa msafi unaoweza kufanana. Nilikuwa namdokeza rasi siku moja ya kwamba inabidi ifike hatua akae na ndugu zangu wale wenye mabasi, hizi taxi nani hizi daladala zetu za hapa mjini, angalau na sisi Arusha tuwe na mabasi ya gorofa. Wale wao wa bia tuweke mabasi ya gorofa katikati ya mji, watu wakitembea wanaona na mlima Meru, wanapiga picha kwa raha zao. Na wenye majengo yao katikati ya mji lazima wapake rangi, kama hawezi tutabomoa. Hatuwezi kuwa na mji umejaa mchafu, rangi zinachanganyikana tu. Nishawaambia na watu wa National Housing lazima wapake nini? Mji wetu upende, kamji kazuri haka, kana mandhari nzuri. Ni sisi wenyewe kukapanga kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu.
La nne ni utalii. Utalii huu umegawanyika katika maeneo matatu. Na hili mnakumbuka hata Mheshimiwa Rais wakati ananiapisha alisema ili tutalivalia njuga kweli kweli. Utalii wetu uko kwenye maeneo matatu na lazima yote tuya maximize. Tunataka tuwe na utalii wa mikutano. Utalii huo unatokana na wageni wengi kuamua kuja kufanya mikutano katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais ameshafungua milango, kashatengeneza mazingira mazuri na mnaona nyinyi wenyewe. Sasa ni sisi wana Arusha kutengeneza mji wetu uweze kuakomodate watalii wa kutosha. Nilikuwa najaribu kucheki takwimu zinagongana. Tuna vyumba vingapi mkoa wa Arusha? Ukicheki watu wa utalii wanakupa idadi, hapa mkoani kuna idadi, lakini ukienda pia kwa ndugu zetu hizi hazioani, manake kuna shida mahala. Lakini pia nimeangalia nani mwenye jukumu la kuratibu ili ifike kipindi mtu akienda kwenye mtandao, yuko Barcelona kule, yuko Spain, au yuko Paris Ufaransa, au yuko New York pale Manhattan, anataka kuja Tanzania Arusha, akiingia kwenye mtandao anaweza kuziona hoteli zimekuwa ranked kwamba nyota 5 tunazo ngapi, nyota 3 ngapi. Hatuna huo mfumo. Na bado nafu wale wanaohusika kila mtu anagombania tu goli. Mimi nataka niratibu, mimi nataka niratibu. Kwa nafikiri kuna mabadiliko ya sheria yaliyofanywa 2021, lakini sheria bado haijafanywa kazi. Nimewaambia wale wanaohusika tutaifanyia kazi. Tuwakabidhi mamlaka ya bodi ya utalii waratibu zoezi la kuzitambua hoteli zetu na kuzirenki katika mfumo unaostahili wa kimataifa. Ukienda pale Cape Town au ukienda pale Joburg pale, wanabuku hoteli fulani, nina uhakika wa kufika kwenye mkumbi fulani. Sasa tayari watu wa hapa Arusha ACC na Mheshimiwa Rais ameshatoa grant, ameshawapa kibali cha kujenga hoteli kubwa mbili na ukumbi wa kubeba watu 5,000 na ukumbi mwingine wa maonyesho wa kubeba watu 10,000. Ni miradi mikubwa yenye fedha nyingi na itajengwa ndani ya kipindi cha utawala wa Daktari Samia. Kwa hiyo tunataka tuvutie mikutano hii ili amani tuliyokuwa nayo hii watu waje kwa ajili ya mikutano. Wakija mpaka muuza mchicha atakuwa na uhakika wa kufanya nini? Biashara. Boda boda atapata abiria ili angalau huu Arusha iitwe ni mji wa dola. Kwa sababu watalii wakiwa wengi manake mzunguko wa dola unakuwa mkubwa. Lakini utalii wa aina ya pili ni utalii wa michezo. Ndugu zangu, Daktari Samia anastahili kupongezwa sana. Ndio maana anasema kwamba upendeleo alionao Arusha ni mkubwa. Haya siyasemi kwa sababu ni hadithi. Ndio maana imesema utalii wa mikutano tayari ameshatoa kibali, ujenzi uanze na michoro ipo. Na nafikiri kakaangu Mongella yeye ni shahidi haya maneno anasema. Lasi ni shahidi haya maneno anasema. Na michoro ipo na wengine miradi wanaanza kujenga mwaka huu. Na hapa nimeambiwa hapa nyuma hapa kutoka pale nafikiri kanisa la Anglican. Sisi pale wana viwanja viwili wanajenga pale apartment ambayo itakuwa full furnished ya vyumba 400 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mgeni akija anaweza kufanya save service hapo. Wana viwanja vyao viwili pale wanavunja na wameshaviacquire kwa ajili ya kuingia kwenye mradi wa kuongeza vyumba katika mkoa wetu wa Arusha. Sasa ya pili nimesema ni ya michezo. Tunataka michezo, mechi zote kubwa zinazosifika si tu Afrika na duniani, watu wachezee Arusha. Nimeshuhudia waziri wetu wa utamaduni wa michezo wamekuja kutia saini na mkandarasi amepewa muda wa miezi 24 na sisi tutakula naye sahani moja kweli kweli mkandarasi. Yaani tukishajua tu ameshalipwa tunaye. Na ni uwanja mkubwa wa kubeba watu 30,000. Sasa piga mahesabu, kama uwanja wa kubeba watu 30,000, watu hao wakija wakaamua kuja kuangalia mechi na kulala Arusha, watapata pa kulala jamani? Lakini fahamu wakija kuanzia magari, kila kitu, ni pesa inabaki katika mkoa wetu wa Arusha. Afu utalii wa tatu ni huu tuliozoea sisi sasa, kwenda Arusha Park, kwenda Ngorongoro, kwenda wapi, ambao ndio sasa unatupatia kipato. Lakini kwa jitihada za mwenyekiti wetu na rais wetu wa nchi, tukimpa moyo, tukampa nguvu wana Arusha, nao hakika mkubwa yatatokea makubwa zaidi ya haya tunayotamani, na hayo yataongeza kipato, na uhakika hata sisi waumini tutakuja kanisani na sadaka zinazoeleweka. Sasa kuna wakati mwingine inabidi muumini umuombee tu kwa sababu ni wito, lakini ukiangalia matoleo yake pia na yenyewe yana kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tutaona, tutakaa na timu, sababu haya nasema tu ni mawazo ya nje. Nikikaa ndani watayashape sasa kuyaweka katika mood inavyofanya nini, inavyotakiwa. Tunatamani Wanaarusha wote wajue potential ya utajiri tulionao na kusema na kuusimulia na kueleza kokote na kwa kuwepo. Tungetamani angalau mashuleni watu wafundishwe utalii. Tunatamani bodaboda waelewe utalii. Tunatamani unapoingia reception kwenye hoteli yoyote ile unakutana na mtu anakueleza vivutio vilivyopo katika mkoa wa Arusha. Nakumbuka siku moja mimi nilienda Spain na familia yangu. Wakati tuna check in pale, mhudumu ananiuliza, ni mara yako ya kwanza kuja Spain? Nikamwambia ndio mara yangu ya kwanza. Akaniambia unajua tuna mechi leo, Madrid inacheza na timu nyingine hapa. Nikamwambia ah, ni hapa hapa. Akasema ni hapa hapa. Nikamwambia ishachelewa. Sasa unacheza saa ngapi? Akaniambia saa 1. Nikamwambia nimechelewa. Akasema hujachelewa. Nikamwambia how can I get a ticket? Akaniambia simple. Mhudumu wa hoteli hiyo akaingia kwenye kompyuta yake, akaigeuza ile kompyuta akanionyesha, akachagua siti zilizobaki wazi. Nikalipia hotelini, akanitia taxi driver, akanipeleka uwanjani na usukuma wangu nikaenda pale kama na mimi wa Ulaya. Sasa huyo ni mhudumu wa hoteli, mapokezi pale, kaongeza pesa kwenye mpira. Kwa lazima watu wetu pia tuwatrain. Ukija pale angalau ajisikie fahari kukueleza mambo yanaweza kuongeza kipato. Kwa yako mambo mengi tutakaa na ndugu zangu tutayapitia, lakini kuna jambo la uchumi. Sasa hili ni pana, kuna uchumi wa madini, kuna uchumi wa viwanda, kuna nini, hata hizi biashara, masoko yetu na nini, chochote kinachohusu kuongeza kipato. Nimesema haya mengine specific, lakini uchumi ni broad aspect. Maana yake tutagusa kila mahala, tuwe kichocheo kizuri. Na katika hili na maeneo yote ninayosema, nitahitaji sana kabla sijatoka, lasi atanitengenezea mikutano na watu wa utalii, wataniambia mambo gani yanahitajiwa kufanyiwa kazi. Nitakutana na wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, wataniambia wanatamani serikali yao ya Daktari Samia ifanye nini ili wao wanufaike. Itakuwa vivyo hivyo kwenye makundi mbalimbali, na nitakuja kumalizia kwa viongozi wangu wa dini na wazee wangu wa mkoa wa Arusha ili wanieleze wanatamani nini. Na baada hapo nitafanya ziara kila mkoa, kwa sababu kila wilaya, kwa sababu mimi tabia yangu pia napenda kuona. Nitapita kwenye wilaya zote 6, nitawasikiliza wananchi wenyewe wanataka nini kwenye mkoa wao, wana kero gani. Alafu baada ya pale tunaziframe pamoja, tunakaa na chama, tunaweka msingi wa kwamba sasa vipaumbele vyetu 1, 2, 3. Yanawezekana yakawa ni haya, yanawezekana yakaibuka mengine zaidi ya haya, basi tutakaa kwa pamoja. Alafu baadaye tutasema jamani, kwa muda tulionao tukimbizane na haya yanayofanana na maelekezo ya ilani ya chama chetu, lakini wakati huo yanajibu haja na kero za wananchi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nitamani niyaseme haya kwa ufupi, ikiwa kama ni mawazo, usiambie bwana unaenda kule hata huna chochote unachowaza. Na sisi binadamu tunawaza, tumekuja Arusha tumeona, tutamani mji wetu uwe ni mji wa tofauti. Unapita hapo unaona mabango mengi, barabara moja unakuta kuna mabango yameandikwa kama 10 hivi. Kuna mwingine anauza dawa ya kuelewa, mwisho wa siku naweka bango moja pale, inawezekana ni skrini au inawezekana ni bango linaloroteti. Matangazo yote yatakuwa kwenye sehemu moja, ili pia mji wetu uweze kuwa smart. Ningeomba wana Arusha tuendelee kupanda miti. Miti ina faida nyingi sana, nyingi sana, lakini moja ya kivutio Kinachopendezesha mji wa Arusha ni miti. Miti inatengeneza mandhari nzuri sana. Kwa hiyo niwaombe, na baadaye tutakaa na viongozi wa dini watatusaidia ili tuhamasishe watu wetu waendelee kupanda miti kadri iwezekanavyo. Hapa kuna watu wa ardhi. Kuna watu wa ardhi hapa au wako nje? Ah, okay. Wale. Kamishina yuko nje naye? Watu wa ardhi. Watu wa ardhi nimeshasema na bahati nzuri na waziri miezi mitatu tu. Yaani miezi mitatu kabla sijachomoka kuna mtu atachomoka. Yaani huu mkoa una miezi mitatu, kamishina na timu yako kuhakikisha kwamba hakuna mgogoro wa ardhi. Utafanyaje? Utajua mwenyewe. Utafanya usiku na mchana, sio jukumu langu. Lakini miezi mitatu, leo tarehe 8 nimeripoti, maana yake tunaanza kuhesabu leo. Hakuna kitu kinacho, mimi sijui mtafanyaje, kwa sababu hatuwezi kuentertain idara inayozalisha maumivu kwa wananchi, idara iliyojaa rushwa. Yaani katika eneo linaloruka rushwa kwenye hii nchi mimi nimetembea ni ardhi. Sasa kama mpo hapa Arusha, nataka Arusha uwe ni mji, we angalia, ndio utajua kwamba watu hawana kipaumbele cha mipango. Tuna afisa mipango miji. Wakati barabara ya bypass inajengwa, kakaangu na mbunge wangu wa Monduli, hivyo nataka kuniambia watu wa ardhi hawakujua kama bypass inajengwa? Kwa nini tumezalisha squatter nyingine? Ndio uone watu ambavyo, kwa sababu hakuna hela, hakuna rushwa pale, hawakimbilii. Yaani we don't, hatuna plani kweli. Alafu tuna mtu anatafuta pia accessibility, kwamba hivi ninaweza kufika. Imejengwa barabara ya bypass, watu wa mipango miji wamelala. Matokeo yake mwananchi kila mtu kajipimia eneo lake. Sasa hapo kuna afisa mipango miji na yupo na anafurahia. Nadhani kama bado yupo lasi, huyo mtafutie utaratibu mwingine. Yaani huyo namna hiyo hawezi kukaa. Kama huwezi kufikiri tu kwamba kuna kitu fulani kinafuata, unabakije kwenye hilo eneo? Kweli Arusha hii mji wa kitalii tunajenga squatter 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 squatter. Huyo mtu kweli unahitaji kubaki naye? Katibu miaka wa Mzee Nyerere, unamhitaji kweli mtu wa namna hiyo? Haiwezekani. Sasa huyo akija ofisini kwa mkuu wa mkoa, kazi yake kumwambia tu mheshimiwa, unajua hapo umekuja hivi viwanja ndio potential hivi. Ndiye kutatua kero za wananchi wa hali ya chini. Kiwanja ninacho. Nimeoa huku muda mrefu, nishatafuta ninavyo. Usihangaike kusema mheshimiwa hapa ni hot cake kwako. Mimi kiwanja ninacho. Wewe hangaika kuwahudumia nini wananchi. Sasa ni vitu ambavyo vina, yani unajiuliza kweli tunahangaika kama ile ya kwetu Dar es Salaam pale, tuko tunahangaika na eneo fulani. Alafu nashangaa tena kuna maendeleo yanaenda mahala, watu hawahangaiki kupima viwanja, hawahangaiki kuwaelekeza wananchi. Hasa mwisho wa siku ukikaa kwenye ndege kule ukipita unaangalia mji wa kitalii. Unajua ndio maana wazungu nao, lakini inasaidia. Wanakuja pia wanashangaa na namna. Sema ona akili za hawa watu wanavyo. DC wa Arusha mjini, yani watu wako wape salamu mapema. Mzee wa Monduli. Karatu huko wape mapema. Mapema kabisa kwamba kama husimamii kupanga mji, umekubali kupangwa. Na tunataka ndani ya miezi mitatu tupate ripoti ya kutoka kwa kamishina wa ardhi ya kwamba alikuta migogoro hii ya ardhi, yeye kaipunguza kwa kiwango hiki. Na sio tu hivyo, ameweka mazingira ya kutalala, hana matumaini. Mwingine anabomolewa nyumba, analia kama mtoto mdogo. Mwingine anauziwa kwenye eneo ambalo tayari ishalipwa fidia, hajui. Lakini yote hiyo watu wetu wameshindwa kutusaidia.
Arusha, njooni, mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Tunataka tujenge demokrasia ya kweli, tuwape watu uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuandamana. Na siku zingine mnanipitia na mimi pale ofisini, mzee tunaelekea huku, kama ratiba inaruhusu na mimi naungana na nyinyi. Siku zingine mnaweza mkapanga matembezi yenu mkaja mpaka wapi? Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, bana tunataka utufikishie ujumbe huu kwa rais, nitaupokea. Kwa sababu maisha haya ni kuchagua. Kwa mfano tulivyovaa hapa, si kila mtu kachagua haki ya kutembea, ndio aliyejenga. Hakuna udini. Yale mambo hapa kifanyike hiki tu. Na kule pale boda pale na Manga pale nani anahusika? Mwambie ongeze speed pale. Kuna watu wanakaa mpaka masaa moja mtu ashavuka. Fanya mazingira yawe. Mtu asikae pale masaa matatu anasubiri kugongewa muhuri wake. Maximum dakika 60 mtu ameondoka. Tunatamani ikiwezekana tena pale pale ongea na watu wa haki ya Mungu walai. Hivi ndio umenipokea au ndio unaanza kazi? Ndio nawaza nimepokelewa au pale hapo na Manga hapo. Naongea na mtu wa uhamiaji wa pale Kia, kwa sababu Kia sisi tuna mahusiano. Ifike hatua mgeni akiingia, unajua sisi tuna akiskani ile passport yake pale anapewa na kadi ya simu. Tunaelewana? Tukienda huko kwenye nchi za watu tunashangaa, unaskani passport yako ukitoka, mtu wa uhamiaji anakukabidhi na kadi ya nini? Unaingiza kwenye line yako, unaenda kuongeza bando, umeondoka. Sasa sisi hapa mlolongo wa kutafuta kadi ya simu, utafikiri mjamzito namna ya kujifungua. Twende kwa spidi ya daktari ametufanyia huu mji kuwa ni wa kitalii. Kwa sisi na sisi twende kwa spidi ya kumfanya mtalii akifika mahala aseme wow, kumbe pako hivi. Na watu wetu pale tena inabidi ufanye a very nice training, hawana customer care. Yaani wanakuhudumia kama mtuhumiwa. Mimi nishawahi kupata experience, yani wasaidizi wangu mmoja alikuwa anaitwa Joseph, mwingine si ya majina kama yanafanana. Yule mtu wa uhamiaji kagonga upande wa ile passport ya mwenzake. Alafu ile nyingine, mbona majina yenu yanafanana fanana? Sasa kwani ni kosa letu? Nyinyi itabidi msisafiri. Kwa nini? Akasema hapa sasa ili kuandu process na nini majina haya. Yaani watu waache safari kwa kosa lako wewe uliofanya. Sio Arusha. Na sisi tutaweka utaratibu wa wananchi kuwa na access ya kutoa taarifa kwa viongozi wao. Tukishajua kuna mtu anatuhujumu kule, tunadili naye. Tunataka mambo yaende kwa spidi kadiri iwezekanavyo. Yaani mtalii afike hatua hata unajua hoteli nyingi hapa zinajaa pia watu kutoka jirani, eh? Hata sikukuu si wanajaa hapa. Tukiongeza spidi hapa wataongezeka wakuja. Ili hawa mama zetu wanaouza mboga mboga, kaka zetu wanaoendesha pikipiki wanapata biashara yao. Sawa ndugu yangu? Ni wewe lazima kwa kukusalimia hivyo. Afisa biashara yuko wapi? Wako nje. Afisa biashara wa mkoa. Watu wa kudai leseni, wale wanaoendaga kukagua kushika. Hey, wako mndani? Wako nje? Ningemaliza hapa hapa. Ningemaliza nao hapa hapa. Kifupi, ndugu zanguni, kila mtu abanane kwenye nafasi yake. Yaani kila mtu tunataka wana Arusha wawe proud na serikali yao. Rais wetu Daktari Samia akija Arusha, watu wanampungia mikono kwa sio kwa kulazimishwa, sio kwa kubeba walimu na watu. Tunataka watu voluntary kutoka ndani ya mioyo yao wanasema naam, yule ndio rais wetu na hii ndio nchi yetu. Tutafika hapo kama sisi tukiwajibika. Na Mheshimiwa Naibu, mimi nakuhakikishia huko kwenye chama katubaneni hasa hasa.
Kwenye chama huko, msituonee huruma sisi wateule. Kwa sababu sisi wateule pia tumejaa fitina tupu. Unaweza kufika hatua unawaza nikipiga hapa labda itatokea. Msiogope. Pigeni spana kadri iwezekanavyo ili na sisi tuwatendee haki nyinyi mlioomba na mtakaoomba kura 2025. Vinginevyo hizi nguo za kijani na njano zitakuwa hazina maana kama wananchi hawapati huduma inayofanya nini? Inayostahili. Msituonee aibu. Mkiona mahala hatuendi vizuri tusemeni. Na pale tunapofanya vizuri tupeni. Haijalishi ni wapi. Mimi simetoka bana huko. Bado kidogo ka seniority kapo, kwa sababu hata wale wakuja watasema huyu alitutangulia. Pigeni spana, hakuna cha waziri, hakuna cha nani, kila mtu afanye kazi. Sababu watu wengine kazi yao majungu tu asubuhi mpaka asubuhi. Sasa wewe kwa nini ulikuwa mwanasiasa? Ungekuwa mganga wa kienyeji angalau mshirikina huko. Kwa sababu unafanya kazi yako. Yaani wewe badala ya kuona mantiki ya matokeo mazuri ya kuwahudumia wananchi, unawaza cheo chako tu. Kwa hiyo naomba kabisa mwenyekiti wa chama, msituonee haya. Kwa sababu mkicheka, wanasema kwamba ukicheka na nyani utavuna nini? Heshima yenu ni sisi tukideliver hadi iwezekanavyo. Jamani, nawashukuru sana. Wa dini nawashukuru sana kwa maombi. Mzee wangu na kiongozi wetu ulinipa jina zuri sana. Na bahati nzuri imekuja Fred alinipa ng'ombe, nafikiri nitachukua na ng'ombe mwingine. Lakini nawapendeni wana Arusha, naombeni mniombee, mnipe ushirikiano. Yale mnayoyataka ni yafanye, na yale ambayo Mungu atataka kupitia rais wetu yafanyike, na hatimaye tuweze kuwa na mkoa kama ambavyo ndoto zilizokuwepo tangu awali. Let's make Arusha great again. Asanteni sana.
Naomba tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Asante. Niombe sasa wananchi wote, kwa sababu njia ni fupi, naomba tutoke wote, alafu mheshimiwa atamalizia na meza kuu. Wazee wetu, viongozi wa dini, naomba nanyi mtabakia, alafu wakati anatoka mtaambatana naye. Wengine wote naomba tutangulie pale nje.